Tumeleta huduma karibu, ndio kazi ambayo imekwama yote tuanze kupata huduma ya haraka. Na ninataka nisihi na nipeane instructions. Sitaki aibu, kwa sababu aibu kwa waziri ni aibu kwa rais na ni aibu kwa wananchi. Sitaki maneno ya pesa hapa wakati wazee, vijana, wamama wanakuja kuchukua huduma. Na unajua namba yangu ni public, namba ya county commissioner ni public. Ukiitishwa pesa, ambia officer yeyote ndio tutoe huyo mtu hapo. Hii sio ofisi ya kutengeneza pesa, ni ofisi ya huduma ya wananchi. Na ninajua we have brought a good officer in terms of in charge. Hao wengine wa toe the line, wafanye kazi bila mapendo. Mchunge ofisi, officers wetu na Nixon hapa wajue ni ofisi mpya, wasifanye kazi vile tu kawaida, ati business as usual. Mtupatie service, huduma sawa sawa, muharakishe, mfanye rapid response. Ema pale mnahitaji usaidizi, Chief Land Registrar atapatia nyinyi maofisa, ndio wananchi wasikie benefit, wapate namna ya kupata title zao, kwa sababu wamengojea muda mrefu. Wengine wataonea title hapa, ndio wamesema zaidi ya watu 20,000, karibu 21,000 watapata huduma, karatasi zao, documents zao, record zao ziko hapa. Tutawasiliana na surveyor director wetu na FAO na Nixon ndio tujue vile ofisi ya director wa survey, kwa sababu atatupatia surveyor hapo, hata tayari kuna mmoja, ndio wasiwe wanapata huduma ingine kutoka Ravine, kwa sababu tumeumia kwa muda mrefu.
So serikali inafanya kazi kuhakikisha kuwa huduma ya ardhi inafikiwa wananchi kwa karibu, na ndio leo tuko hapa kuhakikisha kuwa tunafungua hii registry ndio watu wapate huduma kwa karibu. Watu kutoka kule Olgokwe, kutoka Waseges, sio lazima wakuja waende mpaka Eldama Ravine. Sasa watapata huduma yao hapa kwa karibu. Nataka niseme pia mambo za title deeds ambazo serikali ya William Ruto iliahidi, tunaendelea kuhakikisha kuwa watu wamepata title, hati miliki zao. Juzi juzi tulikuwa, last week tulikuwa kule Mombasa tukihakikisha kuwa yale mashida ya mashamba katika pwani yametatulika. Mambo ya shida ya mashamba Taita Taveta, Kwale, Kilifi, Mombasa, Tana River, Lamu tunaishughulikia.
Hapa Mogotio tulikuwa tunaenda ku Eldama Ravine kufanya karibu shughuli yote ya kiserikali. Mambo ya mashamba, registry yetu tumekuwa tukisafiwa kule Eldama Ravine. Na Mogotio kuanzia kule Waseges mwisho mpaka Eldama Ravine kama kilomita 150 na kuenda na kurudi karibu 300. Nikakuja nikaketi na department zote ya serikali, nikaona ya kwamba kuna haja ya kuleta ile mambo ya serikali yote ya karibia mwananchi. Waziri, wakati tulikuja kwa wizara yenu, nikakuja nikapatana na PS wetu Korir, nikamwambia kwamba watu wanaumia sana kwenda Eldama Ravine, siku moja siku mbili kwenda kushughulikia mambo ya mashamba na mambo ya land board kule Eldama Ravine. Nishukuru waziri kwa wizara yako, wewe na waziri, wewe na PS wako na rais wetu, sababu mlikubali kutugazetia hii land registry yetu hapa Mogotio na mkakubali ya kwamba mtakuja kutufungulia land registry. Pia vile vile asante kwa title deeds. Wamengoja kwa muda, kuna watu hawajaiona title deeds hapa dunia yetu. Asante sana, umefanya leo imewezekana na mmetuletea, na siku ya leo wataweza kumiliki hati miliki zao za mashamba zao. Bado kuna zile changamoto nilikuambia tukiwa holding room. Kuna ambayo inataka revision ya Koituimet, Koiposoi inataka, Koibos inataka mambo ya revision kwa mambo yao ya matitle, lakini najua unaelewa, iko kwa ofisi ya PS yetu, tuko na uhakika ya kwamba mtashughulikia na itatoka vile tumeiomba. Pia vile vile tuko na kablaimo ya adjudication. Imefika mahali mmetusaidia, PS wetu wanajua, wanafuatilia, iko mahali tunangoja.